Mahakama ya ICC iliandaa kikao maalum kilichojumuisha wakili wa naibu wa rais William Ruto Karim Khan, wakili wa mtangazaji Joshua Arap Sang Katwa Kigen na wakili wa waathiriwa Wilfred Nderitu. Ikiwa siku moja kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang. Baada ya kikao hicho walifanya mkutano na wanahabari ambapo kila upande ulionekana ukinoa makali yao.
You will hear tomorrow at the opening of this case what a lamentable shambles the prosecution investigation has been.
We will present to the judges the evidence that we have gathered during our investigations.
Ikiwa imesalia siku moja kabla ya kesi hiyo kuanza, kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda hakusita kulalamikia visa vya mashahidi wake kutishwa, lakini akaapa kuwaandama wahusika.
Those who are committing these crimes are going to great lengths to cover their identity. And the Office of the Prosecutor has continued to collect information to be able to know who these people are.
And I don't want anybody to be seduced or bought into the nonsense that is being bandied about that the weaknesses of the prosecution case are somehow because of malfeasance, intimidation, bribery, some kind of underhand conduct by the defense.
Aidha, majaji katika kesi hiyo wanatarajiwa kuamua iwapo kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zitasikilizwa wakati tofauti baada ya kesi ya kila mmoja wao.
And it is for the judges to look into the specific question as to whether or not the president and the vice president would be required to be at the court in The Hague at the very same time.